Asante sana Mheshimiwa Sudi. Sijaona Sudi akiheshimu sheria kama leo. Hapa ni kutii mamlaka, na pia mimi mtumishi wa Mungu, mhubiri wetu asikia leo, na viongozi wa kanisa hili, waheshimiwa wote ambao wako hapa, wageni na wale wa hapa nyumbani, na wote ambao tumekuja kuabudu siku ya leo. Bwana Nyagosho, Bwana asifiwe. Leo nimefurahi sana kwa sababu hiyo roho ya mtumishi wa Mungu imeleta utulivu, na kama wewe uko na busara unajua tuende kwa hiyo laini ukitaka kutoboa na kubarikiwa. Ya pili ni kushukuru jamii ya Gitau. Pia hawa walinitafuta, na hawakunitafuta tu, walinipeleka mpaka kwao, sio kitu kilikuwa umuhimu hapa ndani, na pia wakatukaribisha. So alipomwambia Mheshimiwa Sudi akaniambia mimi pia nikakubali. Na pia wamekuja mpaka nyumbani kwetu. Juzi nilikuwa na shida, I lost my brother and they came as a family. So ingekuwa ngumu sana nisikuja hapa. Hata kama ningepewa niongee ama nisiongee, nilikuwa najua nitakuja hapa kubariki kanisa na kuendelea pamoja. Ya pili, naleta salamu ya watu wote ya Uasin Gishu. Uasin Gishu ni kaunti moja ambayo mnajua inalisha Kenya. Na pia tukikuja hapa tunasoma ni nini mnafanya hapa. Tumeona mambo ya kahawa, mambo ya sijui nini. Tunaona hata sisi tuige hiyo ili tupate ya kutolea Bwana. Na nataka nishukuru sana mhubiri wetu. Mimi pia ni muamini, mimi ni church elder AIC, na wakati ya kanisa kuna wakati napewa kuhubiri. Sasa leo ningestuka kwa sababu najua hivi tunaonyesha watu hizi makamera. Wanasema ile gavana wetu mhubiri leo hakusalamia kanisa. Nashukuru Mungu sana, alikusa mhubiri hapa na ametukusa pia sisi wote. Na kweli lazima tuambiane kama wanasiasa, siku ya ibada ni siku ya ibada. Kuabudu Mungu, that is our calling. Siko hapa kwa sababu ya mambo mengine. Hata ndugu yangu wa Matangi nimemwandikia niko hapa. I need a special visa. Siwezi kuja tu ovyo ovyo. Kwa hivyo lazima tupatie ourselves discipline. Tuheshimu kanisa na tuheshimu viongozi wa kanisa na tutii amri ya vile kanisa inaenda. Kwa hivyo kwa hiyo kanisa pia mimi ningependa nihusike ili siku ingine tukienda mbinguni, Bishop nasikia tukienda mbinguni, swali ya kwanza kwa gate, Yesu anasema nilikuwa mgonjwa hukuniona, na hakuna mahali pa kuapili, nilikuwa na njaa hukunilisha. This time round tukifika huku tuseme kwa ile kanisa tulienda, hata ushuhuda iko pale. John Maxwell says, until you leave a mark, you have not passed this place. How else will they know that we passed here? So ni kuweka mkono na kusema watu ya Githunguri na watu ya hapa, Mungu anawapenda, tutakuja siku nyingine ili urafiki iendelee. Na ningependa nikaribishe huyu bishop huyu akuja kwa kanisa langu. Alafu siku nyingine Sudi tufanye ile tunafanya. Siku kubwa na mkutano kubwa, yeye akuja aongee hivyo atutulize ili roho ya Bwana ya kutulia ikae huko. Ama msikii kuna Mungu hapa leo. Hapa kuna Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu haina uendasimu, ni ile yenyewe. So asanteni sana, tutakuja siku nyingine na tumefurahi kushiriki na nyinyi. Mungu awabariki.